Uhali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Tukizidi kuangazia hali ya usalama huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nchi hiyo siku ya Jumatatu imelishutumu Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa kushindwa kuchukua hatua, ikiwa ni siku moja baada ya kundi la waasi la M23 wanaoshirikiana na jeshi la Rwanda kuteka mji wa Bukavu ambao ni mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kusini, kulingana na barua ambayo imeripotiwa na shirika la habari la AFP. Serikali yangu imekasirishwa kuona kwamba Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lililodhoofika na ugonjwa usiojulikana halikuweza kuchukua uamuzi licha ya uzito wa hali, ameandika balozi wa Kongo katika Umoja wa Mataifa Zenoni Mukongo Ngai katika barua hiyo iliyotumwa kwa baraza hilo. Kupoza huko kumetoa utawala huru na kuendelea kukalia kwa mabavu maeneo ya Kongo na wanajeshi wa ulinzi wa Rwanda na wasaidizi wao kutoka kwa kundi la kigaidi la M23, ameongeza balozi huyo. Haishangazi tabia ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ya kushindwa kuchukua hatua. Tabia hiyo imesaidia tu kuendeleza hali mbaya zaidi na kusababisha kutekwa kwa Bukavu ambao ni mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kusini, ameshutumu balozi huyo, pia akishutumu Rwanda kwa maabara ya ukosefu wa utulivu katika eneo la Maziwa Makuu. Baada ya kuteka Goma ambao ni mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini katika mashambulizi makali mwishoni mwa mwezi wa Januari, kundi la M23 na wanajeshi wa Rwanda waliendelea kusonga mbele katika mkoa wa jirani wa Kivu Kusini na mji wa Bukavu ulioangukia mikononi mwa waasi hao siku ya Jumapili. Katika muktadha huu, balozi huyo wa Kongo anaomba katika barua yake mkutano mpya wa dharura wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambao anautaka kuchukua hatua yenye maamuzi na ya haraka. Kama ilivyofanya mwezi mmoja uliopita, Kinshasa inatoa wito kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kudai kuondolewa kwa wanajeshi wa Rwanda katika ardhi ya Kongo. DRC pia inasisitiza madai yake ya vikwazo vya Umoja wa Mataifa dhidi ya Kigali, hasa vikwazo vya kibinafsi dhidi ya maafisa wa kisiasa na kijeshi wa Rwanda na kuzuiwa kwa mauzo ya maliasili kutoka Rwanda. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Tutazidi basi kukujuza zaidi na zaidi kile ambacho kinaendelea katika mzozo huo huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.